Kitu gani kinakuattract hapa?
Look at my face.
Hii kifua yake unaona amefuga, hakuna kitu. Ni takataka ziko ndani. Hata kama ungechukua msichana, at least kesi yako ningesikiliza.
Wewe mi naona uwezi elewa kama nimekutumia picha na bado unabishana.
Ng'ombe kama hii.
Kwani wewe haujakagua vizuri ndio uone zile hidden features?
Hii ujinga uko nayo nilikuwa nayo.
Kumbe hata wewe ulikuwa tu notorious kama mimi.
Sijui hata ukaniambia nilisahau.
Na lie.
God have mercy upon us.
Lazima uwe na akili. Usigojee Mungu, kila kitu ni Mungu.
Wacha kunitoa moral bana, si niliambiwa anointing inafaa kuwa instant.
Usifikiri ukianza kutafuta Mungu leo utampata leo leo.
But apostle, si hata wewe unaona nimefanya everything, ni blessings tu ndio zimekawia sana.
Nani amekwambia?
My spiritual father ndiye aliniambia.
Hawa waongo anakwambia ati in the real labaka shika makata balabashika. Bwana anasema huyu Mungu wako haongei Kikamba, anaongea tu la makasha bakasha. We mwenyewe pasa ni hasara.
Wachana na hiyo, mimi naamini niko na God na siku moja atatenda.
Do you know who is God?
Yes, of course.
Nyumba umepangisha, gari umepuliza,
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Na unasema Mungu anakaa kwako.
Chief General Commander.
Eh?
Unajua mpoa wangu wa saa hii kweli?
Mimi sijui.
Wewe unamjua, wacha kujifanya ama ni vile yako smart kuliko wako.
Don't bring nonsense to me.
Jesus, I'm Yahweh.
Sema tu ukweli Maina, hakuna haja ya kuumia kwa roho.
Wewe apostle, surely.
Wacha kuaibika, kwani out of 10 unaweza toa marks ngapi?
Haya.
Walai, ebu rank nisikie kama unanitambua.
Hii ujinga uko nayo nilikuwa nayo.
Kumbe hata wewe ulikuwa tu notorious kama mimi. Okay, ni sawa. Sasa hebu tukue serious, tumalize hii kesi. Hii stafu yangu wewe unaiona aje?
Hata kama ungechukua msichana, at least kesi yako ningesikiliza.
Apostle, wacha kuniweka aibu wakati na expect good news from you.
Lakini ng'ombe kama hii ng'ombe.
Kwani wewe haujakagua vizuri ndio uone zile hidden features?
Hii kifua yake unaona amefuga, hakuna kitu.
The idiot is back.
Ni takataka ziko ndani. Ni takataka ziko ndani.
Wacha itoshee hapo Maina, huwezi niletea aibu juu ya mali yangu.
Ni kitu gani kinakuattract hapa?
Wewe mi naona huwezi elewa kama nimekutumia picha na bado unabishana.
Mke wako ana watoto wawili, umeenda kuchukua ng'ombe kama hii.
Maina, usimdharau tu hivyo. Unajua yeye ni DCI. Nikimwambia unamchambua vibaya hivi unaweza lala ndani.
Mpigie umwambie.
Bahati yako saa hii sina pesa, ningemshtua hii Disemba ndio wewe ututambue.
Mimi sijui mambo ya umaskini.
Shut up, everybody. Listen.
I don't know.
What?
Sijui maskini kusema nini mimi. Sijui.
Tulia ni kuexplainia at least ndio uache kudharau watu.
Sijui hata ukaniambia nilisahau.
God have mercy upon us.
Mimi wacha niendelee kuomba tu, milango yangu itafunguka siku moja.
Toka kwa ujinga hii. Utaondoka hapo.
Si hiyo ndio method wahubiri wanatumia kusahau umaskini?
Kuna wale ni wahubiri na hawana kaploti hata kamoja.
Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing?
Kamoja hivi hata choo. Ye kanisa yake ni ya kurenti na yeye mwenyewe ni wa kurenti.
Kama ni hivyo then si unipatie secret yenye wewe ulitumia ndio ukamake it.
Relax.
Nitarelax hadi lini wakati hata wewe unaona tu vizuri miaka inaenda nikibaki hivi no changes?
Usikibizane na mambo.
Kwanza tulia nikuambie kitu.
Yes.
Kuna jamaa mmoja aliniibia siri ati siku hizi wewe huna kakitu ulifilisika.
Mimi nanunua gari kama kiatu tu. I can buy how much that tomorrow?
Aki Maina, wewe ni mjanja sana.
Ati
Ile mayai niliona kwa lori ilikuwa ya nani?
Hiyo mayai uliona ni yangu, ni ya kuku zangu.
Si nilikuambia kuna matime siwezi kuamini juu wewe umejaa porojo sana.
Angalia hiyo nimekutumia WhatsApp.
E. Kwani unapanga kufuga kuku in future ama?
Nataka kufuga kuku kama 10,000 hivi.
Hey.
Kuku 10,000 zinataga mayai 2 years. Mayai 10,000 every day.
Hiyo mayai yote sasa unataka kupeleka wapi? Ama ni investment tu unaipigia hesabu?
Lazima uwe na akili.
Exactly.
Sigojee Mungu, kila kitu ni Mungu.
Imagine nimejaribu everything hata kufast but mambo ijakuwa poa side yangu.
The spirit of the Lord cannot hang With the demons.
Yaani Maina, pia matusi huwa among points zako siku hizi ama?
Hakuna anointing inatokaga mahali nini pepesi.
That's good though.
Najua hivyo, but mbona usinipatie tips za kunisaidia kuachieve goals zangu kwa wakati unaofaa?
Do you know who is God?
Yes.
Absolutely. In fact, mimi ni dedicated kwake sana.
Be strong now.
I'm always strong, but sijui obstacles zinatoka wapi, kwani hamwezi niambia?
Sisi hatuwezi kujua.
But Apostle, si hata wewe unaona nimefanya everything, ni blessings tu ndio zimekawia sana.
Usifikiri ukianza kutafuta Mungu leo utampata leo leo.
Wacha kunitoa moral bana, si niliambiwa anointing inafaa kuwa instant.
Nani amekwambia?
Si my spiritual father ndiye aliniambia hivyo.
Na lie. God have mercy upon us.
Hawa waongo anakwambia ati in the realm spirit labaka shika makata balabashika. Bwana anasema
Kuna watu walirogwa.
Hao hao tu, ama ni mimi ndio huwa sielewi message wanapeana?
Huyu Mungu wako haongei Kikamba.
Apostle, hiyo ni nini unauliza mbele ya watu sasa?
Anaongea tu na makasha makasha.
Wachana na hiyo, mimi naamini niko na God na siku moja atatenda.
Wewe tuambie unakaanga na Biblia, si Mungu.
What did you just say?
Unakaanga na Biblia. Wewe tuambie unakaanga na Biblia, si Mungu.
Kama unajua ni hivyo, mbona usinibariki nikuwe kama wewe basi?
Ati mpaka nikuwekelee mikono, nikubebe na mgongo ndio anointing iongezeke.
Yes, of course. Si inafaa hivyo, ama pia wewe hauna uwezo niwache kukusumbua bure?
Something is wrong, you are not connected.
I could have killed a lot.
Najua hauwezi amini, but nilikuwa connected kwake for real.
Hawezi kuwa ni Mungu ile mimi naongea.
Apostle, nipatie hiyo trust na ukumbuke time zone yetu haiwezi fanana. Mungu hufanya yake kwa wakati wake.
Haukuwa umeunganishwa. Ni story. You are not ready for that.
Lakini na feel sawa venye niko, wacha nikuwe patient nione.
We mwenyewe pasa, nyumba ni ya kupangisha. We ni hasara.
Wewe ushaiona hasla anaendesha magari makubwa ama mimi ndio wa kwanza?
Trouble don't come.
Nyumba umepangisha, gari umepuliza. Na unasema Mungu anakaka kwako.
Ako tena vizuri sana, wewe ndio unaniunderrate ati hawezi.
Mind your own business.
Ni sawa basi, wewe amini venye utapenda, but at the end of the day maisha ni yangu.
Basi wewe uko na meno, usifanye crusade hapo alifanya. Usifanye crusade yako.
What did you say?
Mind your own business.
Thank you guys, hapo ndio tumefika kikomo ya video ya leo. We'll be back tomorrow as usual. Keep it here, keep subscribing, share the link, like, comment, do everything, and remember to turn on the notification bell for the latest updates. Thank you very much. Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Bye bye, have a good day.